Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na Rais wa Marekani Joe Biden wameapa kuendeleza ushirikiano wao wa pamoja kuisaidia Ukraine. Burundi leo inatarajia kupeleka wanajeshi 100 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia Rafael Grossi amekutana na mkuu wa mpango wa nyuklia wa Iran Mohamed Eslami. Habari kamili. Washington. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na Rais wa Marekani Joe Biden wameapa kuendeleza ushirikiano wao wa pamoja kuisaidia Ukraine. Matamshi hayo wameyatoa jana wakati Scholz alipokutana na Biden katika ikulu ya Marekani, White House. Viongozi hao wamezungumzia umoja wao na wameelezea dhamira yao ya kuiunga mkono Ukraine kutokana na mvutano wa hivi karibuni kuhusu kuipatia Ukraine vifaru. Scholz amesema ushirikiano wa Marekani uko katika hatua nzuri na muhimu kwamba wamechukua hatua pamoja. Biden amemshukuru Scholz kwa uongozi wake imara na thabiti ambao umeleta mabadiliko makubwa. Kwa mujibu wa Biden, kama washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanaofanya muungano huo wa kijeshi kuwa na nguvu. Biden pia amempongeza Scholz kwa uamuzi wake wa kuongeza matumizi ya jeshi la Ujerumani na kubadilisha vyanzo vya nishati na kupunguza kutegemea gesi ya Urusi. Nairobi. Burundi leo inatarajia kupeleka wanajeshi 100 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Jumuiya hiyo yenye nchi saba mwishoni mwa mwaka uliopita ilipeleka kikosi chake mashariki mwa Kongo, eneo tete ambalo linapambana na kuongezeka kwa makundi yenye silaha likiwemo kundi la waasi la M23. Afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la Burundi alisema jana kuwa wanajeshi wa nchi hiyo leo wanaelekea Goma. Wanajeshi hao watapelekwa Kichanga na Kilorirwe, maeneo yanayodhibitiwa na M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini pamoja na mji wa Sake. Taarifa ya EAC imethibitisha kupelekwa Kongo wanajeshi wa Burundi. Kwa mujibu wa ratiba mpya iliyopitishwa na viongozi wa jumuiya hiyo, makundi yote yenye silaha ikiwemo M23 yanapaswa kuondoka ifikapo Machi 30 kufuatia mchakato wa hatua tatu ambao ulipaswa kuanza Februari 28.